Huyu anasema asalamu alaikum Ustadhi Ali Salehe Hassani na Ustadhi Hamisi Abdullah Mbanga. Amegeuza lakini amepatia kiangalau. Naitwa Mr. Chadema, nipo Mnawene. Hivi ni nabii gani tajiri kuliko wote na alikuwa na uwezo wa kutafsiri sauti za ndege?
Nabii Suleiman alikuwa mfalme tajiri, na kutafsiri sauti za ndege ni neno lililotumiwa katika Qur'an tukufu, katika surati Namli, sura 27 ile, anasema wawaritha Sulaimanu Dauda qala ya ayuhannasu ulimna mantiqa tayra wa utina min kulli shay'in inna hadha lahuwa alfadlu almubin. Enyi watu, tumepewa mantiqa tayra, elimu ya ndege, yani mantiqa tayra, tumefundishwa lugha ya ndege na tumepewa uwezo wa kupata kila kitu, na hii bila shaka ni fadhili kuu. Sasa neno mantiqa tayra hapa ndio hapo zinapokuja sasa ngano shuyukhi, hikayatul ulama.
Hekaya.
Katika darasa ile inapigwa hadithi, hakuna mbwe hii inayofuata hii ni hikayatul ulama, yani ni ngano za maulama, wanatengeneza ngano kupendezesha jambo. Sasa wanasema kuna baadhi ya hadithi zinapatikana hata katika kitabu cha Hikaya za Abu Nuwas na hadithi nyingine pale ambapo wanasema Suleiman siku moja alisikia mbuzi, ng'ombe na ng'ombe na sio mnyama gani wanabishana. Yule ng'ombe alikuwa zamani, ng'ombe alikuwa anakaa ndani tu, na yule mnyama mwingine ndio anakwenda, yule ng'ombe ndio alikuwa anatembea huko nje ameachwa, alafu yule mnyama mwingine sijui ni ng'ombe mwitu sijui, anaambia wewe una chochote, wewe unakaa tu hapo unalishwa kila kitu, mimi nataka huko na nini. Basi yule ng'ombe akamwambia, wewe ungejua mimi shida ninayopata huko, yani mimi nataka uhuru kwa kweli, lakini ndio hivyo nafungiwa fungiwa tu. Basi Suleiman akaona basi ndio akawabadilisha. Sasa hivi ni hikaya tu ulama, watu walianza kufuga ng'ombe miaka 70,000 iliyopita, watu walikuwa wanafuga wanyama kabla hata Nabii Suleiman. Kwa hiyo mantiq ni neno la Kiarabu ambalo mzizi wake ni nataka. Nataka ni kusema, lakini si kusema kwa sauti. Yaani Allah anasema kwenye Qur'an tukufu, itakapoambiwa mikono yenu iseme siku ya Kiyama, alafu utaulizwa nani amewaambieni, nani amewasemesha? Man antaqakum qala antaqana Allahu alladhi antaqa kullu shay'in, vitasema ametusemesha Allah ambaye hukisemesha kila kitu. Kwa hiyo kila kitu kinaongea. Kwa hiyo mantiqa twaira ni lugha ya ndege. Lugha ya ndege hapa ina maana nyingi. Kwa mfano ukisomea mambo ya wildlife, unajua kwa mfano kuna wanyama wana lugha zao. Mbwa akienda mahala anaweka anafanya anakojoa, kila akienda mahala fulani anakojoa na nini. Ndio maana unakuta mbwa ukimpeleka mahala siku moja basi umpeleki tena, kwa sababu pale anapokojoa anatumia harufu ile. Kwa hiyo anajua njia hii, harufu inatokea huko, kwa hiyo atakwenda kwa kutumia hizo. Kwa hiyo hata wafugaji, tembe likiwa linataka dume, analiona liko alama, ni mantiki ile, ndio mantiqa twaira. Kwa hiyo mantiqa twaira ni Nabii Suleiman ndio mtu wa kwanza kutumia ndege, yani hawa ndege kupeleka ujumbe mbalimbali, kutumia ndege katika shughuli zake za kiserikali. Ni maendeleo ambayo makubwa. Sasa hivi watu wamefikia hatua kubwa, wanatumia panya kutegua mabomu, kunusa madawa ya kulevya, polisi wanatumia, na panya vile vile anao uwezo mkubwa wa kunusa. Kwa hiyo wanatumiwa, nafikiri sasa hivi imekuwa maarufu katika majeshi yetu. Wakati mwingine mpaka vyura wanatumiwa, wanyama mbalimbali. Kwa hiyo hii hali, huu utaalamu ulianza enzi ya Nabii Suleiman, kwamba si wanyama tu waliokotwa akasikia shoro wakiongea na tafsiri kama wanavyotafsiri wa Makonde, wasema shoro ukimtega akikukosa kuna ile anakwambia wewe utakula chinduli, anasema utakula chinduli, utakula chinduli. Kwa hiyo haya ni mambo au anapolia kwa mfano kule Rufiji kule akilia yule ku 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 ku, si ndege gani yule, tetere, wanasema yani ukiwa na mwinda aka ku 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 ku, wanasema kuku nyama tupu. Huyu ndutu kule tetere anaitwa ndutu, sema ndutu fupa tupu, kuku nyama tupu. Yani ni maneno. Au kuna ndege analia wakati wa jua kali sana, Ana maneno ka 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 ka, ni si mnana yule. Wale wanasema, anasema kwa kindengereko sasa ka zala, yani sasa hivi ni njaa. Yani watu wanatafsiri maneno kwa kuunganisha mambo, lakini si maana yake hiyo. Maana yake ni kwamba ndege walichukuliwa wakafunzwa na wakatumika na serikali kama ambavyo leo wanatumika panya, wanatumika vyura, wanatumika nguruwe katika mambo mbalimbali ya ulinzi na upelelezi.
Naam, asante mwalimu kwa majibu hayo.